Jina langu ni Mohamed Mjahidi, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma na mratibu wa mradi wa African Artificial Intelligence Lab, tunauita AFRIAI Lab kwa kifupi. Leo hii tumekutana kwa ajili ya kufungua mafunzo ya akili unde. Ni Advanced Short Course Training. Tuna wanafunzi au watu ambao wanashiriki mafunzo haya kama 20 kwa sababu mafunzo yenyewe ni kidogo ni ya juu, kwa hiyo anahitaji wanafunzi ambao kidogo wanauelewa wa ile akili unde ili wapate mafunzo ya juu ya hiyo akili unde. Tumekutana hapa katika mafunzo haya ambayo yamefunguliwa na Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kama nilivyosema awali, haya ni mafunzo ya tatu. Mafunzo ya kwanza yalifanyika mwaka 2022 na mafunzo ya pili yalifanyika mwaka 2023 na leo ni mafunzo ya tatu ya akili unde. Tunategemea tutakuwa na mafunzo mengine baadaye baada ya haya kama mwaka 2026 au 2027. Mafunzo haya tunatoa kwa watu wote, watu kutoka kwa serikalini, taasisi binafsi, private sector, NGOs, wanafunzi. Tunatoa mafunzo haya kwa watu wote, hatutoi kwa kundi maalum. Lakini kwa sababu mafunzo haya ni ya, tunasema ni technical, tunahitaji wanafunzi ambao, watu ambao wanauelewa au wana uelewa kidogo wa masuala ya hesabu na teknolojia, kwa sababu itakuwa ni vigumu kumleta mtu ambaye hana uelewa hata kidogo wa hesabu, kwa sababu unaweza ukamfundisha mpaka akaondoka asiweze kufanya chochote. Kwa sababu sisi tunategemea baada ya mafunzo haya hawa watu waweze kutengeneza mifumo ambayo ni akili unde, mifumo ambayo inaweza ikasaidia jamii yetu ya Tanzania na jamii ya Afrika. Sasa kama mtu atapata mafunzo haya mpaka anaondoka hakuelewa chochote, itakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao tunajua tukiwafundisha wakitoka hapa wataweza kutengeneza hiyo mifumo ambayo ni akili unde ambayo itaweza kuwasaidia jamii na jamii yetu ya Tanzania na Afrika. Lakini pia wawe wabunifu. Tunafundisha watu ambao wanaweza kuwa wabunifu. Kwa hiyo mtu ambaye kidogo anauelewa wa hii akili unde anaweza, ni rahisi kwake yeye kuwa mbunifu katika kutatua changamoto za jamii yetu ya Tanzania na Afrika. Tunashukuru mafunzo ya kwanza, kwa kwanza tuna wanafunzi wengi ambao walishiriki katika mashindano ya kitaifa na kimataifa na wengi wao walishinda. Mfano mojawapo tulihudhuria AI Forum, Tanzania AI Forum huu mwaka 2025 ambao alifanywa na ICT Commission. Moja wanafunzi ambao walishinda kwenye mashindano ya kimataifa walitangazwa pale ambao walikuwa incubated na ICT Commission na taasisi nyingine. Lakini baadhi yao walipata mafunzo hapa katika mafunzo ya awali au ya pili. Na pia tunategemea hawa ambao watamaliza hapa watashiriki katika mashindano ya kimataifa, lakini sio kushiriki tu katika mashindano. Tunategemea pia, yani kikubwa ni kutatua changamoto za jamii yetu, kwa sababu sasa hivi changamoto nyingi zinatatuliwa kwa kutumia teknolojia za kisasa. Aidha itakuwa ni akili unde au itakuwa tunaita Internet of Things au itakuwa ni masuala ya blockchain na teknolojia nyingine. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya wanaweza wakatatua hizo changamoto ambazo haswa zinawakabili jamii yetu ya Kiafrika.